Mchezaji mmoja ama mchezaji wako na upungufu wa mchezaji mmoja.
Ni ngumu kucheza na wachezaji 10 na mpinzani ako na wachezaji 11 ugani, lakini kivyangu mimi nimemsoma huyu coach Benni McCarthy. Ni coach ambaye hana uoga wowote. Angalia mechi mbili zikifuatana, mechi ya Angola akacheza na wachezaji 10, mechi ya jana dhidi wakiwa ni Morocco akacheza akiwa na wachezaji 10. Hii inaonyesha huyu ni mchezaji, huyu ni kocha ambaye akifika kikiwa ni kipindi kile cha mapumziko, anawaambia wachezaji wake tuko chini mchezaji mmoja, ni ukweli, ni sahihi, lakini tukiingia kwenye kipindi cha pili tucheze kujilinda, alafu tusimfanye yule mpinzani akikuja kushambulia afike ndani ya yadi 18, yani tumulinde kabla ya kufika ndani ya yadi 18, na pia wakipata nafasi ya kushambulia pia wao washambulie, yani kulinda na kushambulia kwa wakati mmoja.
Naam, kulinda na kushambulia kwa wakati mmoja. Sasa tuangazie taarifa nyingine. Taifa Stars wa Tanzania ndo wamekuwa taifa la kwanza kuweza kuingia katika robo fainali ya mashindano haya. Kumbuka kwamba pia ni wenyeji wa mashindano haya, maanake mashindano haya yanaandaliwa katika mataifa matatu, Kenya, Uganda na Tanzania. Na hivyo basi baada ya kutoa ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Madagascar hiyo majuzi, basi wakajihakikishia nafasi katika robo fainali ya mashindano haya mataifa ya soka ya bara Afrika kwa maana ya CHAN, na hivi sasa watakuwa wanasubiria hali itakuwa namna gani ama nani atakuwa anamaliza, iwapo atamaliza katika nafasi ya juu na vile.